Leo ni siku muhimu sana. Leo ni siku muhimu sana, si kwa taifa letu tu la Tanzania, bali kwa Afrika katika swala la biashara inayohusu madini. Napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru sana
Sincerely thank
ndugu zetu wa Barrick
our friends from Barrick
pamoja na Watanzania wazalendo walioshiriki katika mazungumzo haya ambayo yameanza tangu mwaka 2017. Kwa hiyo 17, 18, 19, leo ni 20. Zaidi ya miaka mitatu, lakini wanasema kawia ufike. Mimi nawapongeza sana na nawashukuru sana, lakini pia namshukuru sana Mungu kwa kuweza kufanikia kwa jambo hili. Mengi yamezungumzwa na yamezungumzwa kwa hisia kali. Mheshimiwa Kabudi mengine hakuyaeleza alivyokuwa anapata misukosuko na kuteseka. Nilikuwa nampigia saa nyingine usiku saa 7, asipopokea naendelea kumpigia namba zake zote, akishapokea ni matusi. Ananizidi umri, lakini alikuwa mvumilivu sana na kupongeza sana profesa. Mimi ni shahidi wa kweli kwamba Watanzania wa kweli wapo katika nchi hii. Watanzania wenye ule moyo wa baba wa taifa Mwalimu Nyerere,
The spirit of the
ambao kwa masilahi yao wanatanguliza masilahi ya taifa kwanza badala ya masilahi yao binafsi.
on the personal interest.
Kuzungumza na kampuni kubwa kama hii Barrick,
This huge company, Barrick,
ni kampuni kubwa duniani,
worldwide,
ina mabilioni.
worth billions of dollars,
Unapoingia kwenye mchezo hata wa kushindana, huku ng'ombe huku sungura,
the cow and
huyo ni heavyweight, huyo ni lightweight, inahitaji nguvu ya pekee ya Mungu.
you have the light, really a special divine intervention to be able to do that.
Na ndio maana nawashukuru sana viongozi wa dini mlioko hapa, waheshimiwa maaskofu, mufti, mashehe,
The bishops
mmekuwa mkiendelea kuliombea hili taifa.
continually praying for the nation.
Ninajua tumetoka mbali.
And that we have
Wakati yale madini yalivyokuwa yakisombwa kwenye miaka mingi, na Watanzania tukaambiwa tuamini kwamba ni mchanga,
and we were made to believe that it was only sand.
na kweli Watanzania wengi waliamini ni mchanga.
Many Tanzanians believed that it was just a sand.
Lakini swali la kujiuliza tu, kama ni mchanga, kwa nini usafirishwe?
Why should they transport?
Si wangekuwa wanachukua tu ziwani hapa baharini wanapeleka? Kwa nini wausafirishe kutoka Kahama mpaka wapi, usafirishwe mpaka kule? Kwa logic ya kawaida unaelewa kwamba haukuwa mchanga.
You understand that it was not sand, it was more than that.
Ni kweli mimi nimechukua chemistry,
That I'm a chemist,
lakini nimechukua pia mathematics.
mathematician.
Kwa hiyo kisha calculate zile ingredient zile, ninajua pia kujumlisha na kutoa.
I can also do subtractions and addition.
Lakini kama alivyozungumza profesa,
Said by Professor,
haya mambo yanahitaji uzalendo, yanahitaji sacrifice,
real sacrifice
na bila sacrifice haya yote yasingetokea. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana upande wa Barrick,
on the part of Barrick,
na namwombea Fontons apone haraka. Nawashukuru sana ninyi mliokuja, lakini pia nawashukuru sana waliokuwa involved kwenye mazungumzo.
in the negotiation process.
Ni Watanzania wazalendo sana.
Wewe imagine kutoka kwenye share ya 0
Zero share,
mpaka ukapata 16%, lakini pia faida itakayokuwa inapatikana ni 50-50. Ni ushindi mkubwa kwa maendeleo yao, lakini ni ushindi mkubwa kwa pande zote mbili,
for both parties,
kwa upande wa Barrick na kwa upande wa serikali ya Tanzania.
the government of Tanzania.
Katika historia aliyoizungumza Mheshimiwa Kabudi,
The history that is recounted by Professor Kabudi,
ile partnership iliyokuwepo zamani ilikuwa sio ya win-win situation,
was not based on a win-win principle.
na sisi wote ni mashahidi. Hata ukiwa na ng'ombe wako ameshikwa na simba, ukitaka kumtoa simba
Lion wanted to remove
bado atakuua wewe mwenye ng'ombe, badala hata ya kukusamehe tu.
instead of the lion will kill you.
Kwa hiyo huu ni ushindi mkubwa, na mimi namshukuru sana Mungu. Napenda kuwahakikishia Barrick
I want to assure you,
na wawekezaji wengine kote duniani,
investments who come from
Tanzania is the best place for investment. Tanzania is the best place for investment. Na hasa kwa sababu Tanzania is a rich country, and it's true that we really need to share this on the win-win situations. Na hicho ndicho tulikokuwa tunakitaka.
what we sought to pursue.
Kwa hiyo makubaliano haya yamemaliza tug of war kati ya pande zote mbili.
Mark an end to the tug of war between the two.
Na kwa kuanzishwa kwa kampuni hii ya Twiga,
This new company
sasa nataka kuhakikishia katika pande zote mbili mnayoendesha kampuni,
those who are running
yale makontena ambayo yako bandarini ambayo tuliyashika,
port were
sasa mkatafute wabia vizuri, muuze kwa faida ya kampuni ya Twiga. Today is the new page, is a new life. Na kikubwa ambacho ninaomba katika pande zote, kwa sababu tumekubaliana on principle na tumesaini makubaliano haya, Mungu wetu anatuona na viongozi wetu wa dini wameshuhudia.
good on this God has been a have been the eyewitnesses of the
Mkasimamie makubaliano hayo.
stand by these agreements.
Na kwa wale watakaowekwa kwa upande wa Tanzania kuwakilisha kwenye kampuni humo, msiende kununuliwa.
Responsible on the part send us to the not be bought. Don't be
Mnaweza mkawa mmefanya kazi kubwa sana kwenye negotiation. Wale watakaoteuliwa kwenda kule,
appointed to be part of
badala ya kwenda kuangalia maslahi ya nchi,
watching over the interests of our nation and
wanakwenda kuwakilisha maslahi yao.
to present your own personal interests.
Hivyo niwaombe sana Wizara ya Madini pamoja na wizara wote na wote wanaohusika, wale mtakao wachagua kwenda kuwakilisha ni lazima wawe vetted
Must be strictly vetted.
na wasainishwe mahali
They have to sign.
kwa ajili ya commitment, kwa sababu wanakwenda kubeba jukumu la Watanzania.
They bear the responsibility on behalf
Na kwa ndugu zetu Barrick,
of our friends
I can guarantee you and I can assure you, now the game is over. Chapeni kazi, kafanyeni kazi, kwa sababu ninyi Barrick mna expertise, mna capital.
members, you have the expertise and you have the but we have the raw materials.
Sisi we have the raw material. Dhahabu iliwekwa Tanzania,
Was given
haikuwekwa kwingine. Aliyeiweka Tanzania na makusudi nayo, ambayo ni Mwenyezi Mungu aliamua hii dhahabu iwe Tanzania.
the one who brought gold decided that we should have gold in Tanzania.
Kwa hiyo ikisombwa tu bila Watanzania hao
So if without the people of Tanzania who
kupata faida na hicho kinachosombwa,
benefit from what is being
hicho ndicho kinaumiza.
ripped, that is very painful.
Na hicho ndicho mimi kiliniumiza sana, kwamba Siwezi nikawa rais
Personally, because I say I cannot
wa mali inasombwa, wanawaambia ni mchanga, mnakubali, polisi wanasindikiza.
wealth is being the product is on the sand.
Sasa kama mchanga, kwa nini usiende tu ukaenda hivi hivi? Mbona unakuwa protected so much?
Why are they protecting that part? This sand?
Lakini around that area watu wana njaa, maskini, hawana madawa, hawana maji, hawana elimu.
Have no medicine, they have no education, no facility.
That was not fair.
It was not fair.
Na ndio maana ninawashukuru sana Barrick na wenye share katika Barrick kwa kutumia busara mzuri.
I'm very grateful that this wisdom that you have been
Mungeweza mkasema tunatumia force,
You could have used the other means.
lakini sina uhakika kama mungeichimba hiyo dhahabu.
Sure whether you could have been able to extract that gold.
Sina uhakika.
You choose the other way round. I'm not sure.
Lakini mmetumia busara, that's very good.
Wise, and this is
Na mimi nataka kuhakikishia serikali yangu itatoa cooperation kubwa sana kwenu.
I cooperate.
Vyombo vya ulinzi vitahakikisha kufacilitate shughuli zenu
Defense shall facilitate your activity.
ili mchimbe sawa sawa, mpate faida na sisi tupate hiyo faida, maisha yaende on a win-win situations.
Also get so that move in.
Na ndio maana nimesema hata yale makontena tuliyoyashika
I said even the seized containers
sasa, mfanye utaratibu mzuri, yarudi kwenye kampuni ya Twiga, mtafute wateja.
making you they can Twiga company and
Ninajua yalikuwa tayari yameshauzwa
market. I understand they were already sold, and I know there is a customer somewhere.
na mteja yupo, pamoja na story kwamba zinapelekwa
There are stories that they were being taken to
kwenye kuyeyushwa. It was not true.
for smelting, but
Yalikuwa yanauzwa yakiwa bado huko,
being taken while raw, they were being sold while
na mnunuzi ninamjua
and I know the buyer. I know the buyer.
na alikuwa ameshalipa percentage fulani.
I paid a certain percent of the price.
Sasa kwa sasa hivi huyo mnunuzi kama anataka kuja kununua anunue, kwa sababu tunajua faida itakayopatikana ni kwa ajili ya kampuni yote.
Buyer, if you now purchase, how much what we get it is for our company.
Twiga oye! Twiga safi! Twiga safi! Kwa hiyo wale ambao hawakuamini sasa waanze kuamini
Not believe in this process now.
kwamba engagement could be the best solution.
In engagement, which
Na hii imeonyeshwa na wenzetu wa Barrick pamoja na serikali.
our friends from Barrick
Tuendelee kucooperate kama kitu kimoja kwa ajili ya faida ya pande zote mbili.
in with for the mutual benefit of both parties.
Na kwa picha iliyoonyeshwa
This
na Bwana Michael Bristol pamoja na wengine,
Mark Briston has
ni picha ya upendo.
this is a demonstration of love. It is love.
Umeeleza ukweli kwamba kaka yako ndiye alitumwa mwaka 78 kuja kuipiga hii, si ndio?
I've said was sent.
Kuja kupiga hii Ikulu. Leo usingekuwa humu kwa sababu ingekuwa imeshaanguka zamani.
Now, you don't have been here because it would have been destroyed.
Lakini ule uvumilivu wa kaka yako kuacha kuja kuipiga, na inawezekana labda hata kaka yako angefia hapa hapa, huwezi ukajua, labda na yeye angepigwa kabla hajapiga.
But the patience of your it was died. Perhaps the
Lakini ni ukweli kwamba the past is always history. Let us move forward.
move.
Now, as I'm saying, we have started a new page, the page which is very clean, and it's my hope that we will move in the best directions for the interest of the two parties. Now, it's my assumptions kwamba over invoicing na mambo ya kuongezwa bei ili share iwe ndogo au iwe diluted kwa sababu
It is by dilute the share
ya cost ya vile kazi inayotumika havitakuwa vinapatikana, kwa sababu it will be a true picture.
the running that for this company. We want to see the reality,
Baada ya kusema haya,
the true picture of this.
ndugu zangu mlioshiriki kwenye mazungumzo, Mungu atawalipa.
Those who are part
Mumeifanya kazi yenu, wengine mmetoa machozi, lakini na uhakika Mungu atawalipa.
some of you have sure that
Inawezekana historia yenu isijulikane sana kwa Watanzania, lakini Mungu anajua.
possible your history known in Tanzania, but is known oh,
Malipo yenu mtayapata kwa sababu mmetimiza lililo jema.
you have fulfilled
Ukifanya kitu chochote kwa nia njema, Mungu atakupa nguvu zake.
Everything that is done with good intention, it shall
Mimi nawapongeza sana sana sana.
So I commend you.
Tulitakiwa tutafute maloya na wanani
Have to secure
tuwalipe hela ma consultant kwa ajili ya kunegotiate.
negotiate other parts for your decision.
Tulisema sisi hapana kutafuta maloya, tunatafuta Watanzania wazalendo wazungumze na wenzao wazalendo wa Barrick, na ndiyo maana we have reached this point. Ninawashukuru sana, nawapongeza sana Ndugu Mike na wengine wote wa Barrick, fikisheni shukrani zangu na watangazieni dunia kwamba Tanzania is the best place for investment, kwamba Tanzania tunataka win-win situation, na kile ambacho walifikiri hakitawezekana kimewezekana hapa. Fanyeni kazi kwa moyo mmoja huko katika field mtakapokuwa mnafanya, mjue kuna Watanzania ambao wanahitaji kuona angalau faida ndogo ya madini haya waliopewa na Mungu inawarudia. Hakikisheni mnazingatia masuala ya environment, ili hizi impurities, no matter hii ni kampuni ya serikali Twiga, lakini swala la environment is very important. Hizi carcinogenic important compounds and all these impurities, they are not supposed to affect people. Lakini mzingatie pia mazingira ya wananchi walioko pale. Kwa kampuni yote hii ya Twiga, ukikuta kuna mahali wanahitaji maji, angalau kisima cha maji si kibaya kupewa kwa watu local people ambao wako pale. Hii ni beneficiaries ya wao pia kukaa kwenye maeneo hayo. Migogoro pia ya wachimbaji na nini, mwe muisolve vizuri, na serikali itakuwa pamoja na ninyi. Mimi nawashukuru sana, ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu, hili limefanikiwa katika kipindi hiki, na nafikiri huu sasa utakuwa ni mwanzo wa makampuni mengine. Ninajua mnaendelea na mazungumzo na kampuni ya almasi pamoja na Tanzanite na kadhalika. Sasa this is supposed to be the spirit, kwamba sisi we are not here to fight with any investors. We need to cooperate with them on a win-win situation. Barrick, be assured, this is the place to stay. You will stay here today, tomorrow, forever, because we think that we are supposed to move together as far development is concerned. Mungu ibariki Twiga Company. Mungu wabariki hawa wawekezaji wawili, Government of Tanzania and the Barrick Company and others. Mungu ibariki Tanzania na Mungu wabariki viongozi wetu wa dini ambao siku zote wamekuwa wakisimama kuliombea taifa hili. Na Mungu vibariki vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, ambapo siku nyingine hatuonagi kazi zao nzuri wanazozifanya, lakini usiku kucha wamekuwa wakikesha kwa ajili ya usalama wa taifa hili. Ninawashukuru sana waheshimiwa viongozi, nawashukuru sana, asanteni sana.
Brass band.